Mambo vipi? Hapa kuna hii video ambayo inamuonyesha CEO wa shirika la ndege la Boeing akiwa anahojiwa kwenye na council fulani hivi. Sasa jamaa inavyosemekana mshahara wake ni dola milioni 33. Yaani ukiweka kwenye hela ya Kitanzania ni takriban bilioni 80 kwa mwezi. Sasa shida inakuja wapi? Shida inakuja pale ambapo wakati anahojiwa hapa ameulizwa, je, yeye wafanyakazi wake anawaongezea kiasi gani? Jamaa ndani ya miaka 8 wafanyakazi wake wameongezea 1% tu ya mshahara. Wakati huo yeye ndani ya mwaka mmoja amejiongezea takriban zaidi ya dola milioni 21 ambayo ni asilimia 40 ndani ya mwaka mmoja. Sasa swali linakuja hapa kwa sisi wa Tanzania hapa. Sheria zetu zinasemaje? Na je, ongezeko la mishahara limekaa vipi? Unaweza kuona jinsi gani ambavyo matajiri wanajilipa fedha nyingi sana kuliko wafanyakazi wao, na wakati wafanyakazi ndio ambao wanafanya kampuni zao zinakwenda kuwa kubwa, zinaendelea na kukua, unaona. Lakini yeye anajilipa pesa nyingi sana, dola milioni 32, tena karibia 33, ni fedha nyingi sana, bilioni 80 mtu mmoja unajilipa. Kwa hiyo unaweza kutuandikia kwenye comment ukasema, je, ni sawa kwa viongozi kwenye makampuni kujilipa fedha nyingi na kujiongezea mishahara kila mwaka ambapo wafanyakazi wao hawafanyii hivyo? Je, ni sawa? Na kwa Tanzania ikoje? Au sio?
What is it that you get paid currently?
Senator, that's well disclosed in our proxy documents in each of the years that I've been employed.
Yeah, but what is it?
It's a big number, sir.
Well, let me help you out. It's 32.8 million this year. Does that sound right?
Yes, it does.
That's a 45% increase over last year. Does that sound right?
Yes, it does.
You've got 32,000 machinists. These are American workers who work for you. These are Boeing employees in the Pacific Northwest. Well, they got 1% wage increases over 8 years. 1% over 8 years. You got a 45% increase just last year, and you're making $33 million. Do you think maybe these folks deserve a raise?